Safi. Mimi bana huwa nawakubali sana ndugu zangu, ndio maana huwa nikitumwa na serikali kuu na kuja kueleza. Na kuja kueleza masuala ya msingi. Safi. Haya. Kama kawaida yake, hawezi kukidhi mahitaji ya majukumu yake. Hebu angalia. Mkofia ndo analeta saizi. Tokea nishuke kwenye gari ndo analeta saizi na koti. Umeona? Mtu kama huyu hastahili kwenye kupumua katika huu ulimwengu. Kupumua. Nimeingilia mamlaka ya Mungu. Unisamehe kidogo. Unaweza kunipiga kidogo ngonyo au kigwenzi? Eh. Oya, mimi kwa nipige kidogo. Wewe unanipigisha. Wewe unalipisha yani. Unajua tunapozungumzia maisha ni masuala ya Mungu. Sasa nilikosea. Kwa nilistahili adhabu, nini? Lakini shida ni kwamba unakosa katika hili. Unanipigisha. Hebu nilipe kwanza. Tulia kwanza ni kugonge moja kwanza kwa sababu umenipigisha. Unaelewa? Oya. Usinune. Hili swala halitaki hasira au nikusamehe. Wewe kainamisha kichwa. Kubali. Tuendelea. Sasa vitu kama hivi huwa havitakiwi hasira. Sielewe vijana si raia. Basi sasa mnisikilize, tumekuja na ujumbe ili kuweka mambo sawa. Iko hivi. Naomba nisome muktadha. Muktadha huu unawahusu ninyi moja kwa moja ili kuweza kuwezesha urafiki na mapatano kwenye maisha. Ibara ya 15 kifungu cha 3 kinaeleza ili uwe mtu safi lazima apande nini? Hapa hili neno linanisumbua kidogo. Apande ndege, si ndio? Haya, labda upande ndege. Amesahau. Panda ndege, tafuta pesa, hakikisha unapanda ndege. Umeelewa? Nchi yetu tayari ina mandege kibao, alafu raia hamtaki kupanda. Huo ni upuuzi. Mnataka kuliangusha kampuni la ndege. Ndege ziko hampandi, mnataka nini? Oye we. Hizo ni dharau. Pandeni ndege ambazo serikali imenunua, pandeni ndege. Vinginevyo tutakuja tuonane babaye. Mkurugenzi amenituma niongee na nyinyi kuhusiana na mambo haya. Kuhusiana na mambo mengine ya mahindi kushuka bei na mazao mengine, mtatusamehe kidogo. Tutafanya hayo yote, mambo yatakaa safi. Au unasema
Ni kweli kabisa boss.
Hayakuhusu haya. Unaweza kujibia, ni kweli unajua nini? Kwani mengine sio nakataa, unajibu jibu na kielele. Safi. Natumaini tumeelewana. Mimi naomba kwenda. Hongereni kwa kuwa watulivu kwenye mkutano huu. Haya. Tuondoke. Wewe. Pita nyuma. Ah, chukua koti. Ana hii dharau. Ah, chukua karatasi. Chukua na kofia. Tuondoke. Kaa nyuma wewe, usijisahau kazi yako, kaa nyuma. Naleta dharau. Haya. Tutaonana kesho.